Vipi?
Da. Yaani hapa na usingizi hatari yani. Nikwambie kitu? Bora utafute dawa. Yaani huku kushinda macho tu muda wote huku. Mimi sitaweza. Mimi nakwambia.
Oya sasa. Wewe mwanaume. Umesikia? Tambua kwamba tukilala tu, ukiweza ukilala wewe au mimi, tumekwisha.
Wewe. Vipi? Ni kazi. Hivi unaweza kushinda macho hivi masaa yote ushinde macho tu? Unaniambia ni kazi? Kweli? Ah, mimi siwezi. Kama unaweza mwenzangu ni wewe, mimi siwezi.
Mbona ambiwaje? Yule mwanaume kazi. Kaza mwanangu. Mwenyewe kama sipendi kulala mwanangu. Nazuga na game hapo. Au vipi? Kaza. Lala popo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Nikuulize wewe.
Yaani mimi nakuuliza wewe, unaona unaniuliza mimi tena.
Lakini umesahau kwamba wewe ndio umenifundisha mambo yote. Mimi nilikuwa kila siku naelekea Ijumaa msikitini nafunga na swali. Wewe umezingua, umenifundisha ujinga huu. Mimi nilikuwa sijui chochote.
Basi bana, kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Hilo ndio swala la kuongea sasa. Najuta ndugu yangu. Na maji nimeshavulia nguo shetu yaoge. Kuna jinsi ndugu yangu.
Nimekosa utulivu, moyoni maumivu, moto umechoma jivu, hali mbaya siwezi simamisha muda, nimekubali nilifanyaga ubaya, kichwa kimekosa majibu, kwa nayo nisibu, napata aibu yani haya. Sababu usitafute sababu, sababu hivi ni nini sababu? Sababu usitafute sababu, sababu hivi ni nini sababu?
Wewe mdogo wetu, wewe James.
Poa.
Wewe mbona feli mdogo wangu wewe? Mbona feli?
Nilikuwa angalia jiko mwanangu, unajua tena muda wa jiko.
Wewe unaingia mlingoni bila kupiga hodi.
Ako mwanangu sasa unanikataa sio?
Ah, una feli bwana. Tuna misala yetu bwana. Ya.
Kwa hiyo misala yenu mnanishirikisha na mimi sio?
Una feli mdogo wetu.
Poa mwanangu, nazingua yenyewe.
Tembea.
Sio? Poa.
Oya James.
Poa.
Njoo achana na Sule huyo. Wewe njoo kaa hapa mamsesi tutakula.
Niambie mwanangu.
Hebu kaa hapa mara moja bana.
Ah, mimi siwezi kufanya chochote bila kuweka jiko mwanangu.
Si uje? Achana naye yule.
Poa. Fresh.
Kama kaa.
Kama mwanangu.
Achana na yule.
Ah, shamba yule.
Unajua nini mwenetu?
Niambie bwana.
Zako na matatizo. Ndio siku ya pili sasa hivi hatulali.
Na sio kama usingizi hatuna. Yaani tukilala hapa nakuwa ni msala.
Nyie mnazingua nyie. Kwa hiyo mimi nawasaidiaje sasa?
Hawezi kusaidia hata kupata dawa.
Da, sikaa mwanetu.
Kahawa tumekunywa, lakini hamna kitu.
Da, si nawasaidiaje mwanetu? Da. Ila kwa mtaalamu vipi?
Kwa mtaalamu unamaanisha mganga?
Oya wapoli, huyu dogo anazingua. Sasa wewe unaomba waganga wapi na wapi mwanangu? Wewe tulia.
Kwa hiyo pale kwa mganga tunaweza kupata dawa ya kuzuia kulala, si ndio?
Yaani ile uhakika unaenda na 700 tu ile safi. Yaani ukiwa na 700 ile safi uhakika yani unamaliza kila kitu.
700 iliyokuwa safi.
Uhakika.
Hapo ina maana gani sasa iliyokuwa safi?
Wewe elewa hivyo.
Kwa hiyo tutampataje huyo jamaa?
Ni maelekezo tu mimi nitawapa nini, mtaenda. Vipi sana kuhusu masuala ya msosi sasa?
Tusaidie.
Msosi muhimu. Kama mna masuala ya msosi mimi napotea mwanangu, sio?
Sababu, usitafute sababu.
Sasa nenda wapi?
Huyu ana mahali pa kwenda. Kofi yake si hapa, amezama jikoni hapa.
Sema kweli mwanangu. Ndio tumekaa muda wote hapa bila kula mwanangu.
Sababu, usitafute sababu.
Ndio sheria.
Abe baba, nimekuja kukuaga, nataka nirudi chuoni. Vipi kuhusu simu yangu?
Nataka kurudi masomoni, si ndio?
Ndiyo baba.
Ah, sawa. Swala la simu yako hiyo ni juu yako. Uamue kuacha wapate sababu ya kuendelea kuteseka au waache huru.
Lakini hapana, simu yangu ina vitu vingi sana vya chuo. Nitaiachaje sasa?
Sheria, si unajua kwamba tufanye kitu bila sababu. Nafahamu kwamba simu yako ni muhimu.
Ndiyo, ila ina vitu vingi vya chuo na mambo mengi sana ya shule. Ni muhimu kwangu sana.
Okay, chaguo ni la kwako mwanangu, kuacha huru au kuachia sababu ya kuendelea kuteseka. Lakini sheria, wewe si ulisema unawachukia wewe?
Ndiyo.
Basi waache waendelee kuteseka, acha waendelee kuteseka.
Tatizo ni simu yangu.
Simu utaipata, acha wavune kwanza walichokipanda, sawa?
Sawa.
Wala usihofu mamangu, ila kwa sasa nenda kwanza chuoni, simu utaipata, lakini acha kwanza waendelee kujifunza, wajifunze ulimwengu upoje.
Sawa.
Simu utaipata. Umenielewa mama?
Sawa.
Sawa sawa. Ehe, mambo mengine
Mungu anasaidia. Yako vizuri.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri kwenye masomo yako, uzingatie kile ambacho umekifuata.
Sawa baba.
Nadhani unipe kama siku mbili hivi, nitakutumia pesa kwa ajili ya matumizi.
Sawa baba.
Haya. Basi sawa, nikutakie kila la heri. Mimi acha nifanye shughuli zangu.
Aya, nao baki salama.
Haya mama.
Aya.
Sheria. Sheria.
Abe baba.
Unaona sasa mama, nilianza kusahau.
Abe.
Sasa hiyo pesa naituma kwa njia gani?
Kwani baba, mimi sina namba ya akaunti ya.
Sawa, nilishasahau tena. Basi sawa, nitakutumia kupitia akaunti yako. Nilishasahau.
Shanga kwa mzee
Hapana, sio uzee, lakini kusahau kupo.
Sawa baba.
Haya.
Ah, siku njema.
Haya.
Sangile mwanawe, sangile mwanawe, sangile mwanawe, tikile kwile ngwembewe, sangile mwanawe, sangile mwanawe. Hoi. Hoi.
Ningeweza simamisha muda, basi ngejitenga na haya mabaya. Nimekosa utulivu, moyoni maumivu, moto umechoma jivu, hali mbaya. Siwezi simamisha muda, nimekubali nilifanyaga ubaya. Kichwa kimekosa majibu, kwa nayo nisibu, napata aibu yani haya.
Babu hodi babu. Babu hodi.
Sangile mwanawe, sangile mwanawe, kile ubiti ngwembe usangile mwanawe, sangile mwanawe. Sangile mwanawe, sangile mwanawe, sangile mwanawe, pige ubiti ngwembe usangile mwanawe. Sangile mwanawe, sangile mwanawe, sangile mwanawe, sangile mwanawe. Shida yenu nini vijana? Shida yenu nini vijana? Shida yenu nini?
Tuna shida mganga. Naomba tusaidie.
Sangile mwanawe, sangile mwanawe, pige biti ngwembe usangile mwanawe. Zungumza kijana.
Shida yetu, naomba dawa ya kutokulala. Tunapitia wakati mgumu sana.
Kwa nini mpitie wakati mgumu? Shida yenu nini? Semeni.
Shida yetu kubwa, naomba tusaidie dawa ya kutokulala.
Kwa nini msilale?
Matatizo mganga.
Kwa nini msilale?
Ili nini? Ili nini? Shika. Shika. Shika! Ili nini?
Rungu.
Ili nini? Jiti hilo wewe litakuchoma hilo.
Sababu, usitafute sababu.
Ili nini? Iki nini? Iki nini?
Bafu.
Kitobo hicho. Ah. Nusa. Nanuka eh? Kwa nini msilale?
Sababu, hivi ni nini sababu? Ningeweza simamisha muda, nisingejitenga na haya mabaya.
Unaogopa eh?
Nimekosa utulivu, moyoni maumivu, moto umechoma jivu, hali mbaya. Siwezi simamisha muda, nimekubali nilifanyaga ubaya.
Sangile mwanawe, sangile mwanawe, sangile mwanawe, utige biti ngwembe usangile mwanawe.
Kichwa kimekosa majibu, kwa nayo ni siku napata aibu ya ni haya. Sababu, usitafute sababu. Sababu, hivi ni nini sababu? Sababu, usitafute sababu.